Mambo mzima.
Hai bana, fresh. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Takriban siku ngapi hamjaiona Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ni muda tangia toka Mapinduzi mpaka imeenda kambi Dubai. Leo tuliimisi, tumeifuata kuja kuiona, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata pointi tatu muhimu kwa matokeo tofauti ya goli moja dhidi ya mpinzani. Ni swala la kumshukuru Mungu, japokuwa game haikuwa rahisi kama tulivyotarajia.
Kile ambacho mlikuwa mmekimisi leo mmekishuhudia barabara na vizuri, mmeridhika?
Kulingana na game iliyoisha tulipata ushindi wa goli 7 dhidi ya Tanzania Prison. Mimi nadhani leo nilikuwa naona mwendelezo na mpira mzuri sana kutokana na game iliyopita tuliperform vizuri. Lakini kwa upande mwingine nadhani haikuwa vile kama tulivyotarajia, kwa sababu tumemaliza game kwa tofauti ya goli moja, lakini game ilikuwa ngumu. Japokuwa wapinzani walipata red card, lakini hawakuonyesha kwamba wana red card, walichangamka na kutufanya game kwetu ikawa ngumu. Yeah.
Pengine Mbeya City wameonyesha upinzani wa aina gani? Kwa sababu tumeona kipindi cha kwanza mmetoka mkiwa suluhu ya 1-1, lakini walikuwa nao wanazidi kuja, wanashambulia, hawapoi, wako pungufu, lakini pia wakafunga goli la pili.
Mimi nadhani ninachopenda kuongea kitu kimoja. Mimi kwa upande wangu kwamba siwezi sana kuingilia taaluma ya benchi la ufundi, lakini kama ni kutokana katika sabu ya Clatous Chota Chama, kama alikuwa amepata injury ya kuweza kumfanya ashindwe kuendelea na mchezo ni sahihi, lakini kama ni mwalimu kwa game plan aliona kwamba Chama hawezi kuendana na game ya leo, mimi nadhani kidogo pale hata sisi mashabiki alitutia wasiwasi, kwa sababu tunaamini kupitia Chama ni mchezaji ambaye anaweza kuiamuru game ya aina yoyote saa yoyote pasipo mtu wote kutarajia. Kwa hiyo mimi napenda niseme kwamba nadhani sababu ya Chama iligharimu, ilifanya kwamba game kuwa ngumu zaidi ya tulivyotarajia. Kwa hiyo mimi nipende kusema kitu kimoja kwamba mimi kama mshabiki tumetoka katika dirisha dogo. Nadhani wapo waliofurahi kwa baadhi ya sajili iliyofanywa na viongozi wetu kwamba tumepata wachezaji wazuri ambao wanakuja kuungana na wachezaji ambao tuko nao kuifanya timu yetu kuwa bora zaidi. Lakini mimi napenda kuamini hao waliokuja akina Saido na wengineo kuja kuungana na kina Chama na kina Sakho na wengineo ili Simba kuwa bora zaidi. Lakini kama ukija kuiunda tena upya, nadhani utaturudisha nyuma, nadhani utatumia nguvu kubwa sana ili mradi wana Simba kukuelewa nini unafanya.
Lakini sababu yake imezaa matunda, hatimaye mnaibuka na ushindi wa goli 3 mbele ya Mbeya City ambao walionekana kuwa wagumu kipindi cha kwanza.
Ile tunda tulilopata leo sio tunda ambalo tulitarajia. Sio ni tunda gani, sio bungo, sio ndimu. Alikuwa tamu sana, si unajua ina uchungu afu ina kazi yake labda kwenye mboga, lakini kwa kulila tu nadhani ndimu huwezi kuitafuna hivi hivi. Ni tunda sawa, lakini labda ndimu. Kwa sababu baada ya mwalimu kupata tofauti ya goli 3-1, alifurahi sana, alipiga goti akaambia mashabiki niaminini mimi. Kwamba lakini walioelewa sisi tunakuamini mwalimu na ndio maana viongozi wamekuleta. Ila Mbeya City wao wanaamini kwamba kutoka kwa Chama kwao ni pointi.
Ilikuwa ni point na kama kupata nafuu.
Ya katika soka la Tanzania bara na visiwani, East Africa and Central, kila mmoja anaamini kwamba uwezo wa Clatous Chota Chama sio kariba ya kucheza katika soka la East Africa and Central Africa, kwamba ni mchezaji sio wa kucheza ligi gani. Kwa hiyo unapomkosa uwanjani unawapa energy wapinzani ya kuona kwamba inawezekana kufanya chochote. Mimi naamini kabisa tunampenda mwalimu, tulitamani aje Simba kutokana na makubwa aliyokuwa akiyafanya huko alipo, ili tuweze kuendelea kuishi naye. Mimi na imani kabisa kwamba anaelewa Simba inakuwa bora kwenye nani na nani, Simba iko bora kwenye lipi na lipi, ili tuweze kuishi naye. Mimi nadhani aishi kwenye hao wachezaji ambao sisi tunawaamini, ila akija kusema kutengeneza, kutuaminisha kwamba labda kuna mchezaji ambaye unaweza ukamfanyia sabu muda wote hata dakika 20 Chama akatoka, kuna mchezaji ukamuingiza, bwana we. Wana Simba nadhani sijui kama utatumia nguvu kubwa sana ili tukuelewe, kuwaaminisha.
Kuaminisha. Hamuelewi kabisa.
Mimi binafsi mimi nakwambia ukweli. Zimefanywa sajili kwamba umeona Chama alifungiwa katika na bodi ya ligi kutokana na masuala yao yale, kwamba kila mwana Simba alikuwa analalamika Chama arudi, Chama arudi, game zikawa ngumu. Leo Chama yupo, Chama anaujua mpira na Chama anajua nini sisi tunataka. Chama sisi tunamwamini anapokuwa uwanjani, kama unavyoona Messi na Argentina, Mbappe na France, ndo Chama na Simba.
Chama na Simba.
Chama na Simba. Mimi nadhani kila mwana Simba atakwambia Clatous, huu usajili tuliofanya wote, ungesikia bwana Chama kaondoka, sio nani kama angeelewa katika sajili zote zilizofanywa kwamba sisi tunaamini kwamba uwepo wa Chama ndani ya Simba uongezwe na wengine na wengine na wengine, ili mradi tunapokwenda kwenye mashindano makubwa ikiwemo ya klabu bingwa Afrika Tuwe na timu ambayo iko strong, timu ambayo ina muunganiko. Kwa hiyo leo ukija kutufanya kwamba unatengeza muunganiko wa mwingine na mwingine wa Chama sijui na mwingine, bwana sisi tutakuja kupoteana asubuhi tu hapa.
Performance vipi ya wachezaji kwa ujumla?
Performance ni nzuri na ndio maana tumeshinda, lakini kuna baadhi ya vitu vilipungua, kwamba ndio maana Chama alivyotoka wachezaji wengi wakawa na maswali wanajiuliza na kuuliza benchi la ufundi. Lakini mimi napenda kusema kwamba na siwezi kuingilia taaluma ya mwalimu, tunamwamini mwalimu na tunaamini kupitia mwalimu wetu. Pia naamini kwamba endapo mwalimu atakaa vizuri na kumuelewa Chama ni nani, angalia hata klipu zake za nyuma alisaidia vipi Simba, mimi nadhani tutafika naye sana mbali mwalimu.
Pengine mwalimu atakuwa ameshaweka wazi kwamba nini ambacho kilitokea, sababu hajasema kwamba ni nini ambacho kimetokea, na yeye kila mchezaji anamwamini.
Na ndio maana nikatanguliza kama ni injury iliyomfanya mwalimu amtoe Chama ni sahihi.
Tumeona pia John Boka akishindwa kuendelea na mchezo siku ya leo.
Inatokea kwamba game plan, lakini mimi kwa binafsi yangu naamini kwenye game plan kwa Clatous Chota Chama na timu kama ya Mbeya City, labda Simba sijui labda na Al Ahly unaweza ukafanya, sio Simba na Yanga, sio Simba na Azam, uniambie si Chama inamshinda game, kitu hicho tutabishana mpaka jua linawaka kabisa.
Mpaka jua linawaka Mnaongeza alama, mnaendelea kusalia katika nafasi ya pili na vita ni kubwa sana hapo dhidi yenu na Azam FC.
Ya, na ndio maana tukawa tunaomba tushinde game, hatukupenda game kwetu iwe ngumu, kwa sababu ukiangalia Azam alipo na Yanga alipo, tunahitaji tushinde kila game ili mradi tuweze kusogea juu, tusiweze kushuka chini. Na ndio maana kwamba game ikiwa ngumu, wana Simba tunakuwa tupo katika hali nzuri. Sisi tunahitaji matokeo yaliokuwa mazuri kwenye kila game. Yes.
Mnazidi shukrani sana.
Nashukuru.